Hallelujah.
Haleluya.
On Sunday, an elderly man came to this church with his wife.
Jumapili mtu mkubwa alikuja hapa kanisani na mke wake.
Hallelujah.
Amen.
With their two sons.
Na watoto wao wawili.
The firstborn is suffering from sickle cell anemia.
Mzaliwa wa kwanza ako na kansa ya damu,
Hallelujah. And the second born is suffering from epilepsy.
na huyo wa pili anang'ang'ana na kifafa.
And they came with an offering.
Na walikuja na sadaka.
And I spoke to the offering.
Nikanena kwa sadaka,
And I gave them 10% of the sacrifice.
nikawapatia fungu la 10 la ile dhabihu.
And I told them, this one, go and commit it to your father.
Nikawaambia hii enda upatie baba yako.
I will one day teach you what it means.
Siku moja nitakueleza ina maana gani.
It is a very powerful tool.
Ni kitu cha nguvu sana.
There is a reason I asked him to take it to his father.
Kuna sababu nilikuuliza kumpeleka kwa baba yako, na nikamwambia kuanzia sasa
And I told him, between now and the time you shall be delivering this thing,
mpaka wakati utakapokuwa kupeana hii, Mungu atakuonyesha ishara na iko sawa.
God shall show you a sign that it is well. And he made the arrangements.
Na akaweka mpangilio.
I'm not sending it on phone.
Situmi kwa simu,
I'm taking it there by myself.
ninaibeba kwa miguu zangu.
When he made that decision, the Lord gave him a sign.
Alipofanya ule uamuzi, Bwana akampa ufunuo na akaniita akasema, mtume, wewe ni mtumishi wa Mungu, ninakusihi
He called me and he said, Apostle, you are a servant of God. I beseech thee, let me know the size of your suit.
wacha mimi nijue unavaa suti aina gani, wacha nijue size ya suti yako.
Let me know the size of your suit. And I told him, my brother, I don't know the sizes.
Nikamwambia, ndugu yangu, sijui ni kiasi gani,
And I don't take the ready-mades.
na mimi sinunuingi ile ambayo ishashonwa tayari.
All the ready-made suits I ever bought,
Suti ambazo zimeshatengenezwa shule ununua, ninazipeana.
I gave them out. But let me give you the contact to my fundi, so that my tailor will tell you the size of my suit.
Wacha nikupatie namba ya fundi wangu, ili ya kwamba fundi wangu akueleze aina ya suti ambayo mimi huvaa.
Hallelujah.
Amen.
And I knew this is a sacrifice of thanksgiving.
Na nikajua hii ni dhabihu ya shukrani.
I decided to go to the tailor by myself,
Niliamua kwenda katika mshonaji mimi mwenyewe,
so that the tailor says the truth in my presence.
ili ya kwamba akanena ukweli nikisikia.
Because when you lie, it closes the heavens.
Maana unapodanganya unapoteza mbingu.
If you lie with the offering, if you lie with your sacrifices, it closes the heavens.
Ukidanganya na sadaka, ukidanganya na dhabihu yako, inafunga mbingu.
The heavens can be closed on my side as your pastor.
Mbingu zinafungwa upande wangu kama mchungaji wenu.
The heavens can be closed on your side as a believer.
Mbingu zinafungwa upande wenu kama muamini.
I therefore went to my tailor and I told him, I know you are a broker, but on this,
Kwa hivyo nikaenda kwa fundi wangu nikamwambia, najua wewe unafanya kazi ya ubroka, lakini kwa hili, katika hili utanena ukweli nikisikia.
you shall say the truth in my presence. Because ino ni sadaka ya kawaida tawe.
Maana hii si sadaka kawaida, hii ni dhabihu.
Kuno no musango. Noba inakonofwa.
Ukicheza nayo utakufa.
Hallelujah.
Amen.
Noba no musango nofwa.
Ukicheza na sadaka utakufa.
I repeat it again.
Narudia tena,
Noruka humusango nofwa.
ukiruka katika maagano utakufa.
Dhabihu.
Dhabihu, ukiogota dhabihu utakufa.
Notolo musango nofwa. Nishichira Western shukutolanga mapesa khunjira tawe.
Ndio maana magharibi hatuogoti pesa njiani.
So I told him, say the truth.
Nakwambia ukweli.
I told him, say the truth.
Nilikwambia sema ukweli.
So he called him.
Nikampigia simu, akajieleza na akasema
He introduced himself. And he said, apostle suits,
suti ya mtume
they go at 12,000.
inaenda kwa shilingi 12,000.
They go at 12,000.
Inaenda kwa shilingi 12,000.
But there is a design he has chosen,
Lakini kuna ile nguo anataka
which because of the modification thereon,
ambayo kutokana na vile itafanyiwa kazi
it is going to increase by 1,000.
itaongezeka kwa 1,000.
So I request for 13,000 Kenya shillings from you.
Kwa hivyo nakusihi kwa 13,000.
Hallelujah. And he replied, and he said, add the shoes.
Na akajibu akasema, ongeza kiatu,
Add the shoes.
weka kiatu.
Boss, inamisha hapa, nataka kuhubiria wa pastors wa TikTok. Inamisha hapa kidogo. Wakae hii Nairobi vizuri. Look here. You see, when you are faithful with God, it opens more other doors.
Wakati umwaminifu na Mungu inafungua milango mingine zaidi.
Indakano ibolanga la Ruth yali nafululanga mumukunda kwa Boaz, shiyafulula imberita, yafululanga inyuma, yafululanga inyuma.
Biblia yasema Ruth alipokuwa akiokota katika shamba la Boaz, hakuwa mbele, alikuwa anaokota nyuma, alikuwa anaokota nyuma.
No bululu toto, lakini fulula viumisinja, lakini Fulula.
Ni uchungu kweli, lakini okota inaumiza, Lakini okota.
Indakano ibolanga.
Maandiko yaeleza Boaz akaja na mbingu ikafunguka.
Boaz niyetsa. Likulu likukha. Niliane shibalikhwa.
Ikapeana zawadi.
Nilichira Boaz nabola.
Ikasababisha Boaz akasema, unaona huyo msichana ambaye anaokota,
Olo mwana mukhana ulia. Ufululanga oyo. Sukuna ebindi makusudi.
wekeni zingine kwa kusudi.
Sukuna ebindi makusudi.
Tupeni kimakusudi.
Ani ni mwakhafuna pe.
Yaani tukishavuna na unatupa chini, unatupa chini.
Ni mwibalasi. Mwibalasi. When you collect faithfully, inavutia neema, inavutia kibali.
Wakati unafanya marokoto kwa uaminifu,
Wakati unapofanya marokoto kwa uaminifu, inavutia nini? Kibali. Usipore mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu kikakuja. Jesus. Jesus. Yaani nimetawala kwa nyumba. Mama Grace aliniangalia akasema, no, boss, by the way hukuniambia chochote. What is happening? Unaona? Mimi si mzito hivyo Gabriel, lakini nikijaribu kuadjust hii long lazima ni BF ni kama mimi ni isiki. Unaona hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As if that is not enough.
Kama haitoshi hiyo,
Akamwambia pia nenda utafute the most expensive socks. Akaenda akapata socks za 150. Akaambiwa those are not the most expensive socks. The most expensive socks, it goes at 500 shillings moja hivi. 500. Yeah. Nisikilize, yani socks zenye nimevaa tayari ni rent ya mtu Mathare. Yaani hamjanisikia? Kama nalishanga ndege wa angani na hawapandi, hawavuni, anawashibisha.
Wankani.
Nyinyi ni bora zaidi ya ndege wa angani.
Wankani.
Acheni kusumbukia maisha, sumbukieni Mungu. Kesho itajisumbukia yenyewe.
Yenyewe.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine mtaongezewa.
Ezewa.
Omukhasi yetsa okhwitsa.
Mke atakuja.
Yani khumetungwa tsa bakhasi.
Yaani wanawake wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Khumetungwa tsa tsinzu, khumetungwa tsa afya.
Tunaongezewa nyumba. Tunaongezewa afya.
Kama uko hapa na uko na ukimwi, idharau na uipuuze. Hamjanisikia? Uko hapa na uko na umaskini, udharau na upuuze.
Na upuuze.
Uko hapa na mtu anakusumbua kazini, anataka unyang'anywe kibali chako, mdharau na umpuuze. Kupuuza kuna maanisha I care less. And that does not mean that I'm careless. It simply means whatever you are doing against me does not concern me. Mungu ni nani? Omwana w'omukhalera. Enyesho mmanyire ichaye fwarira.
Nyinyi hamjui tai ambayo nimevaa.
Alia kuja hapa mbio, kuja hapa mbio.
Alia kukimbia.
Kimbia hapa mtu wa Mungu. Nafanya hivi nihubirie kwa wachungaji wa Nairobi. Waache kutesa watoto wa watu. Fungua hii kitu, sijakuita usimame na mimi. Unatoshana aje na mimi? Bwana, fungua hii kitu haraka haraka kama mtu unaenda kuoa. Oh my God. Oh my God. Fanya hivi mtu wa Mungu. Oh, nani kama huyu Yesu? Ndio sasa wasikie kwa hivyo nitoe zote, alafu nitoe half coat na unirudishe koti. Nataka nihubiri waoneko tai. Waoneko nini?
Tai.
Mungu hawezi toka hapa kama hujatukuzwa na Mungu. Na nataka nikufungue macho. Wakuru pasa isuti tashika hapa. Hivi, hivi. Thank you, God bless you. Toa sasa half coat iko hapa, toa hii univalishe hii. Sasa hii. Ona shati. Nini? Ni cotton. Hii hata Mama Grace ameogopa anasema daddy, hii mimi nitakupelekeanga laundry. Nataka laundry. Laundry. Nataka laundry. Look at this and pay mtu wa Mungu. Unaonaje Bwana asifiwe? Kuna kitu nataka kutamka kwa maisha yako, ngoja. Hii ni sadaka ninavaa. Hii ni sadaka. Nataka nikuonyeshe what it means. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja. Mtu wa Mungu ni balance vizuri. Usifunge hii. Kwa Pastor Felix unaona umezoea vitu za round round. Unaona hii unafanya tu hivi inashika hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, kwa jina la Yesu, hii ni sadaka ya mtoto wa mtu. Alileta watoto wake hapa kwa madhabahu na akaamini kwa ajili ya uponyaji wa maisha yao, na baada ya hata ya sadaka dhabihu aliyoweka kwa madhabahu, na Bwana ukafuatilia neno lako kwa maisha ya watoto wake, pia ikaupendeza moyo wako atoe sadaka ya shukrani, na kwa sadaka hiyo amefunika mwili wa mtumishi wako. Maandiko yanavyosema, anayemheshimu nabii yeye huenda na neema na heshima ya huyo nabii. Nainua mkono wangu kwa kikuhani juu ya hiyo nyumba na kutangaza kwa jina la Yesu, kama jinsi ambavyo amefunika mwili wangu, basi na neema ya Mungu inayofanya kazi juu ya maisha yangu ifunike maisha yake, ifunike mke wake. Walikuwa wanaomba kwamba wasikufe kabla ya kuzika watoto wao, maana wana watoto wagonjwa. Baba, kwa jina la Yesu natangaza hata kupitia kwa hao watoto wataona vizazi mpaka vya nne. Magonjwa ya sickle cell anemia hayana nguvu na mamlaka katika afya ya hawa watoto Joseph na Joshua. Bwana jitukuza na maisha yenu. I command total purification and cleansing of the entire system. Hata kwa huyo aliye na kifafa, hiyo roho aliyeiamusha kutoka kwa makaburi ya kwao, ninakurudishia ikuangaishe wewe pamoja na nyumba yako.
Oh yes.
Nyumba ya Lubengo, leo hii ninakuinua mbele za Bwana. Heshima ya mbingu iyafate maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Celebrate the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Si ati imepita mama. Hii ni design. Hiyo ni design tu. Ni design. So usiende kusumbua fundi ati mbona hii iko chini. Hapana, ni design tu inakuanga hivyo. Hata hapa panakuanga hivyo. Let me preach the gospel of Christ. Hallelujah.
Amen.
All of you are a witness of how God is coming up with your pastor.
Nyinyi wote mnashuhudia vile Mungu anamfanyia mchungaji wenu.
I pray, be watchful enough, be careful enough that you are not left out.
Naomba muweze kuwa macho, mkuwe macho kabisa ya kwamba huachwi nyuma.
It is in order that you believe the Lord to an extent when you can come up with your pastor.
Iko kwa mpangilio ya kwamba muamini Mungu kwa kiwango unaweza ambatana na mchungaji wenu.
When your pastor grows, you should also be growing.
Wakati mchungaji anakomaa, pia ukomae,
Because when you are attached on him,
maana unapounganika na yeye inalinganishwa
it is compared to the beauty in the anointing oil.
na ubora katika upako, urembo ulioko katika mafuta.
Urembo ulioko katika mafuta yanayomwagika kutoka kichwa cha Haruni, katika mashavu yake, kwenye ndevu zake, katika mavazi yake, ikiathiri wale ambao wamemzunguka katika njia iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen to me. And as I'm speaking this message, I'm concerned about you that was losing hope. Huyu mzee na mke wake wameomba na wamelia ya kwamba Mungu tafadhali, tumekujaribu tumeshindwa, tumeenda kwa waganga tumeshindwa. Sasa kuliko tuache watoto nyuma ambao hakuna anko ambaye ako tayari kuwapokea, hakuna auntie ambaye ako willing kuwapokea, tunaomba tafadhali Mungu, ikiwa utajua tutakufa kesho, tunaomba iupendeze moyo wako ya kwamba leo uchukue watoto wetu wazikwe kwanza, sisi tufanye matanga yao, kisha baadaye uje utuchukue. Ukisikia mtu amefika hapo, tumaini limepotea. Ninakuja tena na swali ambalo linatoka kwa kinywa cha Yesu Kristo mwenyewe. Je, maisha yenu si bora kuliko ndege wa angani? Maisha yenu si ni bora kuliko maua ya nyanjani? Mpaka nasema ya kwamba hata Solomoni mwenyewe na katika urembo wa maisha yake, Mungu alikuwa hajawahi mtukuza kama vile ambavyo anatukuza haya maua ya mashambani. Na kiwa mtamwamini Mungu, I don't care whether you have the papers or not. I can tell you the truth, brethren.
Amen.
Hiyo mshahara ya mwalimu utashonaje suti every weekend? 12,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm not mocking teachers. I'm simply saying this as an example that will build hope in your life. Ujue asante kwa masomo yako, lakini Mungu hatategemea hayo makaratasi kuyatukuza maisha yako. Maana kama kuna watu wamesoma, mimi ni mmojawapo ya watu ambao wamesoma na tukasoma vizuri. Tukasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko na experience gani ama hauna. Na I know my daughter here anakaa kwa nyumba, ona, hana job. Hana job. Na amehama kwa nyumba ya 18,000 akaenda kwa nyumba ya 26,000. Na maji ni kando, stima ni kando. Na ukamuuliza swali kutakuwa aje, anakwambia kuna Mungu mbinguni. So tufike hapo pa kumtegemea Mungu. Abiud, najua unaendesha pikipiki vizuri, lakini kabla utoke unamtanguliza Mungu. John Paul, najua unaendesha Uber vizuri, lakini kabla utoke muhusishe Mungu. Wacha Mungu ajue unamtegemea. Wacha Mungu ajue unamwamini, na usimsaidie Mungu kukua Mungu. Baraza, please stop helping God to be God. God can still be God if he helps you and if he doesn't help you. He was God hata kabla ya wale walikuombea wokovu kuokoka. Ni Mungu ukiokoka, ni Mungu ukakataa kuokoka. Hajapigiwa kura. Nimehurumia Gachagua sana, lakini ukweli ni kwamba hawezi kuimpeach Mungu, hawezi kumchagua Mungu. Ni wina wichera sinja khunyasaye omulonje werikulu neliloba niko khuchenya shinga ya bilonga Nyasaye, Nyasaye watoto ura ura yalongo mundu naramu muya amatsai nendo bwongo kabakhaywa bafumu bo mushalo Nyasaye ni wo khuchenya. Ni Mungu tu, ni Mungu. Wacha kumpimia viwango, wacha kumwambia usipofanya hivi hatunaacha kanisa. Akiacha mtu atakaa hapo tena wa maana. Ng'ombe ingine kutoka huko ilikuwa inatumia chairman messages ikimwambia sijui this is the reason why I'm not coming to church. Nikasema tena ukatuma message nyingine ya ujinga, nitapatia Isigi tena asome kwa madhabahu. Wazee tafadhali, nyinyi umri wenu ni mkubwa kuliko wangu. Experience yenu ya maisha ni kubwa kuliko yangu. Mungu amewatuma hapa, mnishike mkono, msifanye ujinga. Japokuwa mna submit kwangu, wawache dunia ishuhudie. The reason apostle amesimama ni kwa sababu ya wanaume hawa wamesimama vizuri, nyumba zao zimesimama vizuri.
Amen.
Tunda linalofanya kazi ndani mwa maisha ya apostle ndio lile liko katika maisha ya Isigi. Mungu hajawatuma mkwe mzigo kwangu. Hii huduma ina neema ya kwenda kwa mataifa, lakini kila wakati tu vita, kila wakati tu nani ameshika microphone, kila wakati tu mnaona alikuwa naimba hivyo, shochorere mawe embe nawe. Swali uleta mama yako aimbe. Kama anaimba vibaya, wewe chukua microphone uimbe. Hata kama unajua kuimba vizuri, lakini hayo masasio yako hauna neema. Vita viishe, vita viishe.
Ishe.
Chukueni heshima ya baba yenu, chukueni neema ya baba yenu. Baba yenu ni mtoaji, baba yenu ana heshima, baba yenu anapenda watu, baba yenu anaombea watu, baba yenu anaheshimu mke wake, analisha familia yake.
Ndio. Ndio.
Kama unakaa chini ya neema yangu, simama vizuri na nyumba yako, wacha kuaibisha Mungu. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Makasanta.
Wa pili.
Timotheo wa pili, mlango wa pili, mstari wa 15. Be diligent. That is say be Careful enough.
Ena.
Sikiliza tu haya maneno. Be careful enough to present yourself an approved workman of God that does not need to be ashamed before both God and men, handling accurately. I'm dealing accurately. Accurately simply means with perfection. With perfection simply means with the excellence. With the excellence simply means in an orderly manner.
Mana.
All the dues of life. Nenze ndireko khumukhasi wanje sese ulireko bulayi.
Nikitaka kushika bibi yangu nisikie vizuri.
Ni simu ya chairman ilira.
Simu ya chairman ndio hiyo.
Mama Shanti yayibiranga.
Mama Shadia ananigombanisha.
Chairman Mama Shanti nakhuyibira.
Chairman, kama Mama Shadia anagombanisha,
Musamule mumoni nde 5,000.
mpige kofi na 500,000.
That is not my case.
Hiyo sio mambo yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Denye ndiye khubusuma ni inyeni.
Nataka nikule ugali na samaki.
Konde inyeni omwana wanje Boaz amala yande.
Kuna samaki ambaye boss ananiletea.
Kundu kundi namna hii kuyomba Patricia.
Kumenena kabisa kukubwa.
Kundu kundi namna hii.
Ni samaki mnene kabisa.
Achingana li box.
Anabeba na box.
Konde mama yakhafukira obusuma butoro butoro.
Mama amepiga ugali mzuri nikule.
Denye ndiekho. Ne makia khupa isimu.
Na makio ndio na simu.
Mukambi saira.
Mchungaji niombee.
Elore inyanyanza injire munzu.
Niliota ya kwamba bahari imeingia kwa nyumba.
Inyanyanza. Listen to me.
Sikiza.
Maisha yamejaa uchafu.
Wow.
Maisha yamejaa uchafu. Maisha ya watoto wengi wa Mungu hapa Nairobi pia yanaharibiwa katika madhabahu. Madhabahu tu ya kanisa kama na haya, maisha yako yanaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yanaharibiwa aje? Kuna matendo fulani ambayo labda mimi kama mzazi wako ama mchungaji wako anayafanya ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unampatia tithe yako, alafu anachukua Wamboi anaenda naye Airbnb Naivasha. Hiyo sadaka japokuwa umetoa kwa uaminifu haitafanya kazi, haitaleta mkate, maana ni ile sadaka Yesu anafundisha. Na mpanzi alipoenda kutupa mbegu, baadhi ya mbegu ilianguka katika mwamba, ndege wa angani wakaja wakaichukua.
Kula.
Let me give you an example of how altars are messed. Jinsi madhabahu yanavyoharibiwa.
Na chakula.
Pastor Felix come, Pastor Felix come. Huyu pastor, halo, ameanzisha kanisa kabla aoe. Kila mtu funguka macho vizuri. Kabla uende kwa kanisa lolote, Paulo anakuambia jaribu kila roho. Hata kama hujakomaa kiroho haje, hata kama ni leo ndio umeokoka, maandiko yanakuambia una neema ya kupima kila roho. Ukiingia TikTok usiku watu wakitoa unabii, unaweza pima huo unabii na neno la Mungu, na hata kama hujajaa neno la Mungu sana, utasikia tu Roho wa Mungu yule mdogo aliyeko ndani mwako akikushuhudia kwa njia ya hukumu kwamba this thing is wrong. Huyu pastor ameanzisha kanisa kabla hajaoa. Miongoni mwa watu wengi ambao wamekuja katika hilo kanisa ni hawa pia. Watu ni wengi kama vile mlivyo wengi. Swali la kwanza nataka kuuliza, huyu mchungaji ni nani kwa hawa watu? Ni baba. Na hawa watu ni nani kwa huyu mchungaji? Wanateketeza, yeye ndo anateketeza sadaka na dhabihu zao za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, nisikilize. Huyu dada katika udogo wake, life ya Nairobi mnajua vile inapiganga mtu, imemshambulia, imemuumiza, hawezi akalipa nini rent. Hivyo basi akatafuta mbabas. Huyu ndio mbaba wa kwanza ameingia kwa maisha ya Evelyn. Begin to flow with me. Analipianga Evelyn nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Anamnunulia nini? Food. Mnanipata? Na huyu mzee ako kwa hii kanisa, hataki kumuoa, atsanga yotsa Okhwiyangula. Yes, that is the thing.
Anaendako tu huko kujisaidika.
Atitsangayo okhwiyangula.
Anaendako tu huko kupata msaada.
In the very process, huyu akakuja. Na huyu ajui, huyu anaendaga kwa Evelyn. Hajui kuna mwenzake hapo kanisani analipianga nani? Evelyn nyumba. Huyu akaingia kwa maisha ya Evelyn. Okhwiyangula tsa khuye. Sasa huyu wakati ameingia kwa maisha ya huyu, akamuuliza swali, ni nini unaweza penda nikufanyieko kwa maisha? Huyu akamwambia, nataka niende college. Nilifanya form 4 nikapita vizuri, lakini sina karo ya kwenda shuleni, sina mzazi wa kusimama na mimi, nina survive hapa Nairobi na vibarua. Nisikilize wapendwa, kuna baadhi yenu shetani anawabarikingi na mna confuse baraka ya shetani na neema ya Mungu. No, the days are coming. Induho yitsanga eireshigana maika yakhakhukhobola matakho mwana wanje, yakhakhukhobola matakho.
Siku inakuja ambayo ni moto kama moto. Itakutoa maganda. Itakutoa maganda kwa matako.
Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Sasa huyu mzee wa pili amesacrifice kupeleka huyu wapi? College. Wakati amempeleka college, maisha ya msichana imeanza kurembeka. Unajua, all women are ugly. Ni pesa zinarembeshanga mama. Mwanaume, wale unaonanga nje ni sawa tu na bibi yako. Tafadhali jaribu uombe Mungu akupee pesa. Mnunulie kwa kapanti, mnunulie kwa nguo mzuri, mweke korinda mpya, peleke kwa salon, mpatie mafuta mpaka ajichanganye, alafu kesho uone kama utaenda nje. Even mine is ugly. Na hiyo sio neema, hiyo ni pesa yangu. Mnacheza bwana. Hii ndio neema, hii ndio neema. Lakini hiyo ya bwibo si neema, ni pesa ya nani? Yangu. Na bwana opara onyala shekwa leho. Walanga lusira after 3 hours. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me now. Umeelewa position ya mzee?
Yes.
Ushaelewa ya huyu? Sasa wakati kamerembeka kwa sababu ya pesa ya hawa wawili na hawajuani, japo wako kanisa moja, ikabidi huyu msichana akasema, na kweli nimesaidika. Sasa nimefunguka macho, nataka kuanza kuona maisha ya mbele. Japokuwa wananipatia vyote, I am satisfied but I'm not fulfilled. Those are two different things, satisfaction and fulfillment. Akasema for the sake of fulfillment, nataka nitafuteko kakijana ambako kana umri wangu katakako nipatia nini? Amani na tumaini la maisha ya mbeleni. Na hapa akapata nani? Kiongozi wa praise and worship. Viongozi wa praise and worship wanakuanga na hiyo shida. Akapata kiongozi wa praise and worship wapi? Kanisani. Kiongozi tu wa praise and worship ambaye ako na akili timamu ni wa msikiti peke yake. Wengine wote wamechanganyikiwa. Ni Mungu tu amesaidia wangu, lakini wangu Mungu aliponipatia mara ya kwanza alikuwa amechanganyikiwa. Sasa aka kameingia hapa. Hana confidence upande wa nini? Wa pesa ama upande wa mfuko, upande wa health, lakini haezi kumwachilia kwa sababu ya tumaini la kesho. Ndio kana match. Hawa wengine, japokuwa wewe unafanya kila kitu, wewe unafanya kila kitu, lakini hakana ujasiri wa kukutanguliza kwa dunia kama nani?
Mume.
She would rather hire somebody as an uncle or as a brother. Ama atakupeleke kwa mtu venye mlikwanga mnaenda mnalipa, mmefukuzwa shule, mwende mlete wazazi. Alafu unaenda kuleta nani kwa baba? Unajua kuleta impoto inde kunjiroho, unamleta hapo kwa hapa, ende shule. Sasa hana ujasiri na kesho. We hata yeye mwenyewe japokuwa unalalanka na yeye, lakini moyo wake unahukumika. Maana kila mara unapolala na yeye anaona sura ya baba yake. Anaona sura ya mtu anapaswa kunyenyekea kwake katika ofisi ya mzazi. So therefore, ile mbegu unayopanda ndani mwake ni mbegu kataliwa. Ni ile mbegu inaitwa imwoye shisinyo.
Mbegu mbaya.
Yeah, yes, an abomination. You get it? Sasa ako na tumaini la huyo. Sasa nisikilize. Pasa na yeye kwa injili.
Na vile Mungu amemsaidia. He's advancing day by day. Na shetani amebariki akakasichana na ndimi za shikaraba nipe penseli potlo minus chupa. Pastor akakuwa na tumaini, huyu ambaye anaporomoka kwa ndimi ndio anaweza jenga huduma wangu. Pastor akaingiwa na tamaa, shetani akamdanganya, you as a pastor you can choose a wife from among your flock. Mtoto wangu hata ukuwe mrembo aje, hata usiwahi imagine, maana ile siku utaimagine ndio siku anka yako ya ndoa itarogeka na ifungike completely. Mnanipata watu wa Mungu? Pastor akaanza kupanga harusi na nani? Na huyu dada. Wakati pastor anapanga harusi na huyu dada, ikakuja ikawa ya kwamba kijana amejua. Kwa hasira kijana akatoka kanisani. Wakati anatoka kanisani akaropokwa kwamba anaropokea mmojawapo ya wazee abatumbanga inzushi khumulinga kwenoko.
Ambao wanaendanga kule tena pia.
Mzee kuona hivyo akasema school fees yangu yote bane, na vile sijasomesha watoto, na vile nimenyima bibi yangu, na vile mvua ya nyanyasha katika nyumba yangu ya nyasi ya nyumbani. Mzee akakomplainia mwenzake, kukomplainia mwenzake, kumbe wao wote wamebatizwa katika Jordan moja. Watu wa Mungu, tukienda kuwabatiza tutawabatiza kwa mtaro mahali maji inapita. Kuna kitu unaanza kujifunza. Now listen to me. Eshake kholekha akarikari wa pastor nende omwana we
Hiki ambacho kimefanyika katikati ya mchungaji na mtoto wake
ni ishira.
ni laana.
Ino shini inzu tawe.
Hii sio ndoa.
Shino ne shibobe.
Hii ni laana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, this is your daughter.
Huyu ni binti yako mchungaji.
Ngorana mumburata.
Sijui kama unanisikia.
Ikaharibu kanisa, ikaumiza kanisa. Listen to me, pastors. Listen to me. Kuna vitu hata uongozwe na shetani aje, usiwahi jaribiwa ku give in. Because japokuwa Mungu atakusamehe, lakini ule utukufu na ile neema haitawahi rudi. Haitawahi. Wacha wakunyime chakula ukufe njaa, lakini simama na haki ya Mungu. Wakienda wengine watakuja kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu, because you did what was right in the house of God.
Of God.
Lano pastor atumbanga inzushi khumulinga kwa mwana wakhanda atumbamo inzushi.
Mchungaji anachovya asali mahali mwana anachovya asali pia.
Ndenya umbole, ndenya umbole, bano n'abana b'omukambi.
Nataka uniambie, hawa ni watoto wa mchungaji.
Omwana w'omukambi uno yebule mama uno.
Mwana wa mchungaji ambaye amezaa katika huyu mama
Yetsa khulangana ari nende bano.
ataitanaje na hawa?
Khotsa?
Mjomba? Hapana.
Ata. Lola. Mumbulira ta.
Amsikii.
Bano n'abana nda.
Hawa ni wana
Ni ndugu na dada. Si ndio? Bebule mukhana wabo.
wamezaa katika mtoto wao.
Papa yebule mwana we.
Baba amezaa kwa mtoto wake.
Omwana uno no mwana wa papa uno.
Huyu mtoto ni mtoto wa baba huyu.
Number 1.
Number 1.
Number 2 ni mwana abo mama we.
Number 2. Hey.
Martin, usiseme kile nimesema. Ni dada ya mama yake.
Ni dada mama yake.
Hello? Number 3 ni mwana abo wa papa nyina.
Ni mtoto wa kina baba, wa baba zake.
Wa baba zake hao. Shomutsokasie Nyasaye.
Sasa mmemchanganya Mungu.
Mutsokasie Nyasaye.
Mmemchanganya Mungu.
Nyasaye nabolera Isaya.
Mungu akamwambia Isaya,
Tyobukule omukhasi omulyanga.
nenda uchukue mwanamke malaya.
Munzu ya Israeli.
Katika nyumba ya Israeli.
Oteshie.
Umuoe.
Wibule na yabana.
Uzae naye watoto.
Wakhebula na yabana.
Ukishazaa naye watoto.
Abana bola baheresia mera.
Hao watoto tawapa majina.
Ne buli lira litsa khuba nende maana yalio.
Na kila jina Litakuwa na maana yake.
Mwana wokhuranga.
Mwana wa kwanza.
Mulanje Jezreel.
Muite Jezreel.
Eliminanga.
Ina maana Mungu amekukataa.
Nyasaye yakhuleka. Papa nakhuleka Nyasaye anyala khurekebisha.
Baba yako kukataa, Mungu anaweza rekebisha.
Lakini Nyasaye nakhuleka.
Mungu akukataa.
Kaeni chini. Sasa swali nataka kuuliza. Swali nataka kuuliza. Wakati umekaa wewe kama muumini, wakati umekaa chini ya huyo mchungaji, umekaa chini ya nani? Wageni ambao mmekuja kwa hii kanisa, nawaombea kwa jina la Yesu, Mungu awapatienge fare every Sunday. Mkuje kwa kanisa mahali Mungu anaabudiwa kwa ukweli.
Amen.
Mtoke kwa hii kunajisika. So you are getting a negative impartation from that particular altar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu. Kuna mpendwa na mmesikia nikishuhudia hapa kuhusu mchungaji ambaye amekuja akiniambia, Apostle, niombee, maana kila wakati ninapolala naotanga in the real act, nalala na watoto wangu wa praise and worship hapo kanisani. Ho Gloria Bemba, ho baruka ruka.
Wanaimba, wanarukaruka.
Bwana Yesu asifiwe. Ho baruka ruka.
Wanarukaruka.
Khane bafutulwa.
Kumbe washapitiwa.
Aliya tsokutesho mkhasi mkamba.
Aliya nenda kuoa kesho.
Wa pastor wakone na ekoloba.
Mke ambaye mchungaji wake amelala naye jana.
Gloria, you may not have done it in the real life. But listen to me. Nataka uanze kujua ni kwa nini inafikanga pahali unasikia roho yako ina disconnect na mchungaji wako. Unasikia tu ugumu wa kupenda hata pastor. Unasikia hata hutaki kutoa tithes. There is a problem somewhere. And especially kama unasimamanga vizuri na Mungu, hivyo vitu baadhi yake vingine ni vya hapa. Mpanzi alipanda mbegu lakini ikaanguka kwa mwamba. Mwingine naye alipanza ikaanguka katika maua ya miba. Fungukeni macho watoto wangu. Na kwa mambo kama na haya unasikia na kuhubiria na kuambia maisha ya mwanadamu yamezungukwa na uadui. Nyinyi mnadili na vitu ambavyo vimefunuliwa kwenu, lakini wingi wa vitu vinawakula bado vimefichika nyuma ya ukuta wa maisha yenu. Itakukula mara ngapi ndio ifunuliwe saa ngapi ndio uanze kudili nayo tena? When will you settle? If every day nitakuanga siku ya kupigana na mapepo, si Bwana kutukuze ufikiko kwa majira wakati watu wanashughulikia na madhabahu, wakati watu wanashughulikiana na mapepo, kufanyikeko tu ya kwamba kuna mahala panaitwa Transforming Grace Ministry, pale Baraka Estate within Umoja 3, mahali watu hawajui biashara nyingine ni ibada peke yake, na wanapompatia Bwana ibada, Bwana anatukuza maisha yao.
Ndio. Amen.
May God help us. Dunia imeoza. Mwana wanje lisu la wahumurwe. Dunia imeoza. Makio, dunia imeoza. Nataka ureplace makuka zako na ibada. Mabudu Mungu. Ifanye kwa tabia. Sinyangatsira khushkhula.
Zile siku tulikuwa tunakuwa
Khushiranga manu namna hii.
kama tuko kama maniu.
Halo? Tukiwa bado tuko hivi. Nikhwakhalia.
Tukisha kula.
Nikuhuya tsande likoshe lolo sharako.
Alafu nyanya nakuja na vumbi la kutoa kwa kile kitu. Doshereko.
Na khuba khumusala bakhunda.
Alafu na kuchora msalaba.
Na cha kukhupesha khuda khulia.
Anaanza kupiga na kifagio.
Niembo libo lwa makana.
Akiimba wimbo wa ajabu.
Oranga wenyala hoania. Oranga wenyala hoania.
Kwa jua mwanzo ndio
Oranga wenyala hoania. And you see, it looked awkward.
inaonekana kama sio vyema.
But it was developed in us
Lakini ilikuwa imefanywa tabia ndani yetu kama tamaduni.
as a tradition. Usiwahi lala kama hujapaka jivu na hujapigwa na kifagio kwa tumbo. But in 30 minutes za hiyo wimbo ya Oranga wenyala hoania, tulikuwa tunaenda kususuna kupupu nje.
Siku hiyo hakuna utawahi sikia yako ati Seth amekojoa kwa malazi. Seth will have a very peaceful night. Lakini siku hatujaimba nini? Hiyo wimbo.
Wimbo.
Masaa 8 usiku. Ola ure shifolo sha magana muzishi unyanga.
Utasikia maajabu kwa hiyo nyumba.
Nini inaendelea? Seth aniere kubukona.
Sesi amepupu.
Sasa ndo Seth asiharibu nyumba, ni lazima tungetekeleza nini? Utamaduni wa hiyo wimbo. Unafikiriaje kama utawahi fanya ibada ya Mungu iwe hivyo kwa maisha yako? Ya kwamba kabla ulale ushikaneko tu mikono na mke wako na watoto wako, sema Baba, kwa jina la Yesu, imeupendeza moyo wako ya kwamba unipatie Wivo, unipatie Gracious, unipatie Amy, unipatie Dominic, unipatie Clifton, unipatie hao wengine. Nataja mpaka wale wanakuja very soon because God is bringing a sign very soon. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unipatie, tumekula pamoja, litukuke jina lako Mungu. Na sasa tunaenda kulala, na ibainike wazi hata tunapolala ya kwamba kuna familia inayokutegemea. Abiud, sikuwe ni ukawaida. Wacha watoto wako wagrow wakijua baba yetu anamtegemea Mungu. Wasigrow wakijua baba anamchukianga mama, na wasigrow wakijua mama anaongeanga kuhusu baba kwa chama. Can they grow knowing kama kuna mahali baba amekufa akatuacha, sio kwa ngoo, ametuacha kwa mikono ya Mungu. Maisha imechafuka watoto wangu. Hapa Nairobi watu rogwa kwa haya madhabahu. Next Sunday nitakuwa naongea kuhusu udini, udini, udini ambao umeletwa katika Ukristo, iaminike ya kwamba ni imani ya Mungu. Tafadhali kama uko hapa na unaekanga chumvi kwa viatu kila siku ukitembea, wewe ni mganguzi. You are a diviner. In fact, I say shame on the face of your life. Mungu akuaibishe. Hello? Suni, Alia, niangalie mtu wa Mungu. Sina nyota, sina mbala mwezi, sina jua, sina mwezi. Hii si nyota. Na sasa kama Gabriel, sina nyota na nakaa vizuri kukushinda, suachane na nyota, utafuteko kitu chenye apostle ako nacho. We can by believing in God. Hebu enda uangalie kwa watu ambao wako na nyota, uangalie kwa mashati wamevaa, ukuje ucompare, wanavaa polyester, mimi navaa cotton. Unavaaje polyester na uko na nyota? Lenga esichongo shanje bana, esichongo, esichongo, esichongo. Na hatuna nini? Nyota. Abalenga kushilaro. This is Sir George. Na hatuna nini? Nyota.
Nyota.
Nani alikutanganya nyota ati ni kitu kizuri? Jina la Yesu linapotajwa. Mama sie. Lola khemiana baye mana chamali yenge mfutu. Lola khemiana chanje. Poasi ni nini mbaya?
Angalia mtoto wangu. Eh?
So, Poasi angalisha mtoto. Lola gala kumwenya. Lola lola.
Angalia vile anapiga zamu.
Acha cha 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 cha. Lola kotimoni kufananga tinduli.
Angalia macho.
Na hatuna nini?
Nyota.
Nyota. Tuna Mungu. Hizo sadaka unahangaikanga nazo, umeenda Kisumu, umeenda Mombasa, umeenda Nigeria, tafadhali, na una kisima hata ya maji kwenu. Mama yako ako 73 years bado anasomba maji mtoni. Shame on your life. Transforming Grace Ministry, we are life transformers. Learn from your pastor. Hata ukihamia kwa nyumba lazima ununue chumvi packet mzima. Ichumvi ni yokhura mutsifwa.
Chumvi ni ya mboga.
Isukari ni yo muchai.
Sukari ni ya chai.
Mama, my wife amenipeleka mahali jana, wakanitengeneza miguu, kunikata tu makucha na kuniosha, wakanipaka kitu kingine. Ukitoka hapo kucha inakaa ni kama inafanya fanyanga hivi. Inafanya fanyanga hivi. Haku wakanikula 700 zangu zikapotea tu hivi. Vitu zake naweza kujifanyia. Na mimi najua kama niko na maka nakaa tu kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasukua tu mguu yangu vizuri na natoka nikiwa vizuri. Mke wangu amenipeleka pale nika sasa Jesus, natoka huko mpaka sitaki kuvaa kiatu, watu waoneko venye nakaa.
Hata ikai kama iliwahi kuwa na jigas. Alafu na meremeta hivyo Mr. Isiki. Alafu tena ng'ombe ingine yenye ilifutwa kazi na Mungu inakuja inanihubiria inaniambia niekenge chumvi ndani ya viatu. Navaa mguu kwa chumvi. Washenwa.
Umelaaniwa.
Washenwa.
Umelaaniwa.
Naomba mama ya tira inda saa 8 zesho wrong hours.
Amen.
Wrong hours. Tulete injili timamu Nairobi.
Nairobi.
Watu wamtegemee Mungu. Watu wamwamini Mungu. Zile siku za Muiru za kwanza. Na msikilizaji, kuna nuru gizani.
Gizani.
Nuru ya ukweli irejee. Nuru ya utukufu iangaze katika ndoa zetu.
Ndio.
Yale mafuta ya Muiru yasipotee.
Hey.
Anaweza kuwa amepatia mtoto wake huduma, lakini huenda mtoto wake hana hiyo mantle.
Ndio.
Hiyo mantle mtu ako nayo hapa. Ikiwa utamtegemea Mungu, itaanza tu kesho.
Ndio.
Unajaza hili kanisa, unajaza hii village, unajaza Jacaranda.
Yes. Hey.
Kesho tunakuona kwa TV.
Hey.
Na msikilizaji, majina yangu ni Apostle Boaz Achongo. Nimeleta injili, injili rahisi.
Ndio. Ndio.
Yesu anaweza.
Yes.
Injili rahisi.
Ndio.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Na saa hizo amezungukwa na wazee wako na akili timamu. Akina Gabriel wameacha magari zao, mabenz, wameacha mamilioni, wanazunguka tu.
Ndio.
Wao ndio maashas. Huyu apostle ako na maasha wanono aje. Sisi tulikuwa tunafikiria ya kwamba akina Makio ni bodyguard, kumbe ni ushers.
Ndio. Hey.
Watu wanazunguka tu. God can glorify us.
Ndio.
Turejesha Yesu duniani, tulete Yesu Kenya, tulete Yesu Nairobi.
Ndio.
Kanyalikhana
Inawezekana.
lana sheno shakukati yetso uburobi.
Shetani amekudanganya ati wewe ni mnabii.
Uburobi.
Mnabii.
Naonyeshwa. Nyango lolo sibokho about sia.
Siku ni uonyeshe kunihusu.
Nenye mwikaratasi nefutula ndize khufuba mmono.
Nitakunywa karatasi nitoboe nikutupie kwa macho.
Ne balola tse finde fibi.
Unaonanga tu mbaya.
Aliya yenye kotesha shibala harusi yeta.
Anataka kuwa aone harusi yake.
Balaza sijui papa unengo ilia. Fana banywetsa inzaka.
Wanaona tu
Lano papa nonywetsanga inzaka.
baba kama nakufuta bangi.
Fikhonya friye.
Vinanisaidia kivipi?
Shonywa inzaka.
Sikunywe bangi.
Nyofwe.
Mkunywe kufe.
Khunyasia papa banywetsa malwa.
Wacha kusumbua baba yako anakunywa bangi.
Lekha afwe.
Wacha anywe afe.
Bwana, turudi kwa ibada bwana. Turudi kwa ibada.
Kwa ibada.
Simama kwa miguu yako. Na kumaliza injili kwa jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu ni mwaminifu. Alafu anasema ya kwamba tafuteni tu ufalme wa Mungu na haki yake. Acheni kujitaabisha kuhusu kesho. Watu wa Mungu, nimelipa mahari mwenyewe pasipo na msaada ya familia, na ni watu wa mamilioni. Tena wanaiba mahari yenyewe. Tena asubuhi kwa neema ya Mungu tu ninaokoa kwa Tala na kwa Mshwari, nalipa mahari ya ng'ombe moja. Mimi nilitoa ng'ombe moja. Ng'ombe ndala. Na wenye kutesha hayo limbwa. Mimi nimetoa mahari ng'ombe moja. Mtu wa Mungu, tafuta hata kama kamekonda. Amena mbolo kayo mbolwasa. Meno imoza ina shida kibogoyo. Tafuta hata kama ni kamoja. Tupa huko kwa jina la Yesu. Ni kabaraka. Wacha waongee. Lakini mbele za Mungu unahesabiwa haki because that giving was genuine. Ndio yenye ulikuwa nayo. Nimeyaweza haya yote. Nimetukuzwa na Mungu. Nimesaidiwa na Mungu. Mimi nilikuwa mawe. Kama Mungu, to be sincere, I can tell you the truth. That which is happening with my life, it is the faithfulness of God himself. And it can happen with you. Wacha tabia mingi, sijui nimeenda ndani kuombewa, sijui nimeenda ndani kufanya nini. Hiyo imani kufe. Kwanza kuanzia leo ukienda kwa mganga akudisappoint. Kuna mwingine umepewa mafuta fulani na mtu fulani, atujipakenge usalamie wanaume. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa imani hiyo, kuanzia leo unapojipata paka hayo mafuta, ukutane hata na wanaume wenye wameoza meno wakutusi. Hata ukakutana wanaume wanawake wenye akicheka utafikiria analia. Akutusi. Uko na gari lakini anakutusi.
Uko na ndege lakini akuchukie. Mungu abariki tu watu wake. Listen to me, Mr. Isiki. Mungu anajivunianga akisikia kushuhuda ikitolewa ya kwamba nimekuja kwa Mungu kama sina mbele na nyuma, na Mungu amenitukuza. Yaani akarikari wa basenje balatehanga tawe.
Katikati ya shangazi ambao woleki,
Nyasaye yanunule
Mungu amenikomboa
niyambesia okusatsa kwimundafu
akanipatia mwanaume wa macho safi.
kunjamere butswa kuchire ndibirire oburuma bwekoloba,
Amenipenda tu, amenifanya nimesahau hasira ya jana,
ndibirire amalwale kekoloba.
nimesahau magonjwa ya jana.
Nyasaye akosinja abana babantu.
Mungu anawanemesha watu, watoto wa watu.
God is able to make it beautiful at the right time.
Mungu anaweza kufanya upendeze kwa wakati unaohitajika.
That is his word. Musiani wanje okaka okhola ebindu byobusiru.
Unafanya vitu vya ujinga ukaka,
Bobula ifaya notoka mutsu kayole tsana.
ya kwamba una fedha unabaki kwa nyumba hapa Kayole.
Martin yetsa khubirenje. Mwana wanje, usimtegemee Mungu wakati mambo ni mazuri.
Ni ukweli.
Hiyo sio imani. Imani ni kumtegemea Mungu in less than enough. Let even the heavens know we rely on God.
On God.
Hello? Some of you mlumkambo uno nakamba mwikomba. Shumanyira wakabiramo ta.
Hamjui anapitia mambo gani,
Shumanyira wakabiramo ta.
hamjui anapitia mangapi.
Nefune fise fimusola na mbona unaona kamba munoemba ngoli impoto ya makana.
Na hapo ndio mnagombanisha kwamba mbona anahubiri anaimba.
Okoyananga mwana buha mutsindolo khule.
Unaharibika. Amuka ukomae, komana wenzako.
Khula nabasho. Nyasaye narera khumwimba akari wenyu bukule.
Mungu akileta mwimbaji mchukueni, akileta mhubiri kupatieni,
Nyasaye narera khumukamba akari wenyu bukula. Nyasaye narera khumundu wamanya khubaya ikanisa.
akileta mwenye kufagia, chendeni pamoja, nyumba ikomae, maisha ikomae,
Chenderalala. Inzu ikhule. Obulamu bukhule. Ikulaneko milyango chetsikasi.
muweze kuiteniana kazi.
Wikholera tsa buli shindu.
Unajifanyia tu kila kitu,
Yani mbu munzu mwo ne wengene tsa wakhomera.
ya kwamba tu kwenye wewe pekee ndio umenenepa.
Wakhomera nomukhasi we yatora.
Umenenepa, bibi yako amekonda, na auyabiki ya kwamba hawezi kushika.
Nisho la khaibu mushangalo khuhaga round ta. Ayezi kukuhaga uwaipikangi. Bukhari wesi ibunjikho adola tsoli khumukhasi.
Hata wewe unaona tu kwamba wewe ni mwanamke.
Some of us khuinvesta mbakhasi bwana.
Wengine wetu tunagesa katika bibi zetu, hata kama
Ili ni khwibunjikhakho nokhura khukonekho khushindu.
tunasikia tuko mahali panafaa, wewe unalala katika mbavu, alafu unasema ati kwamba umeokoka.
Okona khutsimbafu. Nwilanga waonibwa. Oli khumukhasi noura fikanga fikhutsomanga.
Unasikia ni kama unadungwa dungwa na vijiti.
Khokisa shokisa ameno.
Unakisi nini?
Bwana busha muleshe khubusiru bwana.
Muamuke.
Abandu ya mwami yetsombwe.
Amen.
Ne wenyene wakhomera mutsumwa.
Wewe tu peke yako ndio umenenepa kwako.
Nipeko sadaka kama nimekuhubiria leta sadaka. Baba asante kwa Yesu, nipeko sadaka usiniache hivi. Unakujanga aje bila sadaka? Bwana akubariki. All the same. Hallelujah.
Amen.
Listen to me, brethren.
Nisikize.
The Lord is asking us in 2 Timothy chapter 2 verse 5. Hello?
Hello.
Seek yourself. Seek yourself. Let it be your responsibility to make it work. Listen to me.
Nisikize.
Listen to me. Through your prayer, through your dependence on God, through your sacrifices, through your worship service, through your commitment and a teachable spirit towards the curriculum of God, let the heavens know I stand before the Lord as an approved workman that does not need to be ashamed before both God and man. Kuna wale watu mbingu zinakaanga meeting zikitaka kubariki. Hamjanisikia? Kuna wale watu mbingu zinakaanga mkutano zikitaka kubariki. Sio tu wewe umeangukiwa tu na baraka. Anaitwaje? Ziba. Ziba ameokota tu baraka ya nani? Ya Mefiboshethi. Amechukua tu dhabihu akapelekea mfalme Daudi. Mfalme kuona anauliza hii ni ya nini? Akamwambia kuko hivi, kuko hivi na kuna maanisha hivi. Akasema kuanzia leo kwa sababu ya uwete na unyonge wa Mefiboshethi na kuhamishia Baraka zake zote.
Zote.
But listen to me, hiyo imetokana na dhabihu, lakini kuna wale watu kwa sababu ya bidii yao, kwa sababu ya tabia yao kwa Mungu, mbingu zinakaanga mkutano. Huyu mtu ni mwaminifu na tithe yake. Wacha last month nilinyima pastor tithe, hakuna kitu ilifanyika. Wacha pia ya leo ni kule lia Bwana, hata ukakula ningoje Sunday ndio utajua Bwana hutukuza tu wanaomtegemea.
Kula.
Na unapoona haya yakifanyika, tubu pia wewe uanze kumtegemea Mungu. We need husbands and wives who rely on God.
On God.
I pray thee brethren, mnisaidie kutatua maisha ya ndoa ya wengine wanaokujiunga na hili kanisa. Sio mimi kutatua zenu tena. Poneni mapema, mnisaidie kunena kwa maisha ya watu wengine. That is what God has called you here. Tangia tukufanya mzee wa kanisa, hatuoni mikutano ya wazee. Tunaona tu wazee wanatia wanawake mimba nje. Hayo ndio matunda. Hayo ndio matunda. Mimi si mchungaji wa viongozi wa hili kanisa, mnisikize. Tangia tukufanye kuwa kiongozi wa vijana. Vijana wanashika tu mimba, wanashikanisha wengine mimba, mwingine anakunywa madawa ya kulevya. You are not my son. Go and think about it. Tangia uwekwe leo mafuta kama mchungaji, mimi ndo nakujanga kupanga program. Mimi ndo nafunga milango ya kanisa. You are not my son because my son, they represent my spirit. If we will have to grow, it is because you have done follow-up on your end. You have done follow-up on your end. You have done follow-up on your end. Everybody must be concerned about where another brother is, where another sister is, what somebody else is going through. Kuna mpendwa alikuwa amenikwaza sana, nikaamua kunyamaza mambo yake. Pasa amekuja akaniambia, Apostle, hata kama umechoka na huyu mpendwa, tafadhali saa hii ana shida kubwa na ni mgonjwa wa ajabu. Nikaamuka jana asubuhi, that's why sikuwa hapa, nikapeleka yeye hospitali. Kwa sababu ya nini? Mwingilio wa mpendwa kanisani. Your commitment to one another can also humble my heart. Wakati nimekasirika, mnaweza nisababisha kufanya aje? Kunyenyekea. Mkiona mwenzenu ako hapa na ako na spirit ya revival, sema, Apostle, tafadhali turuhusu every Saturday tuchangishane tu pesa kidogo, tutume huyu dada hapo nje aenda korome. Na Yesu akasema makashantarababuzaya. On Sunday unaona mkate wa mbegu ambayo imepandwa kwa mkutano. Kinaomba tunaongaza no fimbre, fimbre, fimbre. Fwananga lipoka lilisukuma, ofimbre, onyamnua, ofimbre. Ofimbrawi. Areba ho washo fimbrawi.
Unafuria nani?
Ngarwese no fimba no muda buhana farisu. Wo fimbira buhana farisu tinga yaje no. Shui reba ho.
Sijui.
Listen to me, brethren. Bwana tusaidie.
Amen.
Hello. On Sunday nitakuwa naongea kuhusu utamaduni, nikieleza pia kuhusu hicho kitu kinaitwa dhabihu. Now you can imagine uko katika madhabahu kama na hayo yenye nimekutajia hapa, na baadhi ya vitu vyenye sijataja nitawatajia ndio mjue kanisa la Kristo linakaaje, especially hapa Nairobi. Na hapa Nairobi watu wengi wanafanya kazi ya Mungu katika mabishano. Every person wants to prove mimi ndio kusema. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unabeba kadha, look at that kind of pollution. Huwezi kuwa na pollution ya aina hiyo alafu bebe kadhabihu tu kakitu. Kuna mtu anabebanga shilingi 2 analeta kwa madhabahu hata anaiita dhabihu. Watu wa Mungu, dhabihu sio hata uchungu, ni utungu. Utungu kama wa mama mzazi. Dhabihu inamaanisha this is the last breath I had been left with. God, kama nitakufa, wacha ibainike wazi nilikufa nikikutegemea. Unaileta kwa madhabahu ukitaka kumwamini Mungu. Niko na auntie ambaye ameingia 41 years hajapata kuoleka. Nisikiliza, aina hii ya dhabihu ambayo watu wanapeleka kwa waganga. And I'm shocked, Pastor Felix, watu hapa wakienda kwa waganga hata wao wenyewe wanajua wanapaswa kubeba vitu vizito.
Ndio wapendeze mganga, ndio waguza aina ile ya miungu. Wanabeba nini? Vitu vizito, wanaenda kwa mganga. Hakuna hapa mtu anabebanga sadaka ya 1000 akienda kwa mganga. Watu wanafunguanga ng'ombe, watu wanabeba magari, mtu anapeana hata title deed, anasema shamba lijengwe. Kuna mpendwa amenitumia message, I think mliiona, anasema Apostle, leta kanisa Butere na peana shamba. Is an MCA. Alafu niambie mtu kama huyo ati anataka kusimama 2027 ninyamaze? Siwezi nikanyamaza. Mama Grace, utalala peke yako hiyo usiku, nitakuwa hapa nikikoroma ndani mwa roho, because matendo kama na hayo hata kwa mtu ambaye hajaokoka yanaguzanga mbingu. My aunt anaenda kwa mganga kwa sababu amepitwa na wakati wa kuoleka. Ni mwalimu wa Sunday school, kuliko amtegemee Mungu. Anaona watoto wamelea kwa Sunday school kwa hilo kanisa la nyumbani wameoleka, wamemwacha nyuma. Akaamua hapana, hii ni aibu, sitawalea watoto nishuhudie harusi zao wakati mimi nimekauka hivi, kwa sababu nimemngoja Mungu na anakaa kuchelewa. Wacha nitafute alternative ways. Alternative ways are good, but they are not good enough to be good, because chochote shetani anakupatianga anakirudianga, na japokuwa baraka za shetani zinatajirisha, zinaambatananga na machungu. Akaenda kwa mganga, mganga akamfanyia utakaso, akamfanyia msango, akamjanja madawa na akalala na yeye, akajipaka dawa, kisha akalala na yeye. Baada ya kulala na yeye, akampatia maji fulani kwa mkebe, akamwambia nenda na haya maji umwage katikati ya maji mengine, alafu uende katika mahala pa makutano, mahali njia zinakutana hivi, na ikuwe saa 8 na saa 9 usiku, katikati mwa hayo masaa. Number 1, hakikisha kusikuwe na yeyote ambaye anakuona. Unasikiza sheria za mganga? Kila agano, nisikilize, kila dhabihu inastahili kuambatana na agano. Wewe unaleta hata dhabihu kwa madhabahu ya Mungu, lakini haujui agano la Mungu kuhusu maisha yako kuhusiana na hiyo hali ambayo uko ndani. Hiyo ni sadaka tu, tunanunua microphone, bado maisha yako yatabaki yamekauka kauka. Study the word of God. Na kama haujui neno la Mungu, tafuta mchungaji kwanza akupe ufunuo wa hali yako. Akishakupa ufunuo wa hali yako, ndio utafute dhabihu sawa sawa na nini? Na maandiko. Nanipata? Sawa sawa na maandiko. Kisha ameenda maambiwa sheria ya kwanza, mtu asikuone. Ni isayo kukanye na isigi no mlosi.
Guka yake siki ni mrogi.
Hiyo ndo masaa kukanye na isigi anafanyaje? Anakimbia kwa barabara.
Anaroga.
Boaz is anaitrana. Ndio sana anafanya practice. Na saa hizo unasikia Lilian ameambiwa aende katikati ya makutano, atoe nguo zote, kisha aoge hayo manyasi katika hayo makutano. Mtoto wa Mungu aanza kujihurumia. Na ameambiwa yule mtu ambaye atapita hapo wa kwanza ndo atapita na hiyo roho. Sasa isikisikiliza, wewe na mke wako mmeoana, mnakaa kwa ndoa yenu kwa amani, japo hamjaokoka. Ukipita pale lazima ile agano litatimilika juu ya maisha yako. Ni wewe umepita na hiyo roho. Unaona nyumbani mnapitanga nini kwa barabara? Majivu imegross kutoka huko mpaka huko. Mnapita mnapata kuna vitu vimechomewa katikati ya barabara. Na saa hizo mwalimu wako wa maths amesema by exactly 5:45 in the morning mko class mmesettle. Utafika shuleni ukiruka njia gani? Nataka ujue tafadhali, kama kuna kitu cha kipekee ungewahi fanyia Mungu tu akutukuze ni kumpa ibada. Look at this kind of a sacrifice. Omwana taweshihana tsomulai.
Msichana tu mzuri.
Otsio inye tsingubo.
Unaenda kutoa uchi nguo.
Eshiechenye shichula.
Uko tu uchi wa mnyama.
Weme akarikari wa masanganjira.
Usimame katikati ambapo barabara zinakutania.
Wisinje.
Uoge.
Sholalengekho inyuma tawe.
Usiangalie nyuma.
No mundu shala khulolakho tawe.
Na mtu asije akakuona.
No menyere Kajiado.
Alafu naishi Kajiado.
Wetsifisi zichenda khunjira shiro.
Mahali kuna mbwa mwitu anatembea kwa njia.
Look at the kind of sacrifice.
Angalia aina ya dhabihu.
Lakini kwa sababu anataka ombi lake lijibiwe, lazima atafanya. Tafadhali usiletenge dhabihu za ujinga kwa haya madhabahu. Kama ni lazima mtolee Bwana dhabihu, kwanza tafuta kujua ufunuo kuhusu hali yako. Tafuta kujua neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hiyo hali yako. Maana kabla Mungu ajibu ile sadaka, atajibu neno lake. Atajibu neno lake ambalo mchungaji atatamka kwa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Seek kutafuta kujua, tafuta kujua ufunuo kuhusu kile kinachokukula. Ona huyu anti yangu, hayo masaa ya usiku. Kudiboy ya Rio kuinyala erwanyi. Saa 1:43. Shangilo kuinyala erwanyi la.
Haizi enda kukojoa nje ni mwoga.
Makio sa unaende sherifu shene shifananga na lukara lwa mjengo shino.
Huyu mama Makio tu vile mnamuona hivi.
Tsingo khotsimala tsenjira.
Kuku zikishaingia, ye pia kwa ndani.
Yesi yenjire. Lakini abolungwa saa 9 tseshiro.
Lakini anaambiwa saa 9 usiku aende katikati ya barabara na kuna mchawi anatembeanga na chui.
Atsie eme masanganja. Nokulinda omoloso uchera ni ngwe wefe. Uno na rulo khaba bakhana.
Huyu naye ametoka kutafuta msichana, atakuona.
Alakhulola. Sheria imevunjwa ama haijavunjwa?
Imevunjwa.
Sheria ya shetani ikavunjwa, inakujanga na athari za uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa nawafundisha kuhusu hizo vitu. Ukitolea Mungu, jua unatoa dhabihu ya nini. Kuna mpaka dhabihu za shukrani. Halo? Kuna umeaminia Mungu kwa kazi miaka mingi, tumekuombea, Bwana amefungua mlango. Sheria ya imani inasema mavuno ya kwanza, chingo mshahara kwosi katakakhabangano khukopa ifea, chingo mshahara kwosi rera khubwali.
Chukua mshahara wote, hata kama utakopa fare, beba huo mshahara wote, leta kwa madhabahu.
Omwana w'ing'ombe yeibule rera khubwali.
Na mtoto ambaye ng'ombe amezaa, leta kwa madhabahu.
Lakini lotira ata mapesa kokhuranga
Unapopata pesa za kwanza,
inda yangu khayomba yakukayo
tumbo limepanuka kushinda hata kuka yako.
manza kufunguka macho. Msicheze na Mungu, abuduni Mungu katika kweli na kwa roho. Wacha mwanaume akupate kwa ibada. Wacha mwanamke akupate kwa ibada. Mnanisikia watu wa Mungu? Kazi itakupata kwa ibada. Watu wa Mungu, milango zinafungukanga kwa ibada. Ungalijua umuhimu wa ibada, haungechelewanga kanisani. Chukua sadaka zako kwa jina la Yesu. Napojiandaa kutamka neno la tumaini kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. And God shall be glorifying us all together. My son Evans, where you I had given you an assignment. My son Evans, run here, run here, run here. Give me that stuff in the name of Jesus Christ. Give me that stuff. Listen to me. Listen to me. Kuna baadhi yenu. Thank you. God bless you. Simama hapa. Kuna baadhi yenu mnaendanga kwa maduka. Pastor Felix, help me. Nisaidie kufungua hii. Mnaendanga kwa maduka ya manabii. Bwana asifiwe. Mnanunua nini? Mafuta. Mnanunua nini? Mafuta. Haya mafuta. Ukishanunua haya mafuta yamechorwa stika ya nabii tu mwingine amefutwa kazi na Mungu hii Nairobi. Na lala na malaya huko. Sasa ministry imepotea. Kazi anafanya ni biashara katika mwili wa Kristo. Alafu unanunua mafuta, alafu unakuja nayo, una anointing watoto, haujui ni maneno gani yalitamkwa kwa hayo mafuta. Mimi nitaongea tu maneno ya kuchoma mpaka uende nje. Nisikilize tu. Halo? Unachukua mafuta, unamwaganga kwa malazi. Unachukua mafuta kada bande bayombolange mwale na atia kona no mwana wa muntu. Ati ndio huyo mtu akwe wake.
Maroho za divination. Kho Felix apara nyolro mkhana. Khana opotso khatsa mukari no potso kha mukari mwa mafura ka anointing yomulosi undi mwalei. Mulafua.
Mtakufa.
Mulafua.
Mtakufa.
Lola kama tsai kanje bale. Lola kanga lady smart.
Amen.
Hii si nyota. Hii ni neema ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me.
Nisikize.
Listen to me. Hii sio silaha ya kila Mkristo. Hii ni silaha ya kuhani. Ni kitu kinapaswa kutumiwa na kuhani. Sio wewe kuchukua, umenunua pale kwa mlango ya geti ya kanisa ndio unazunguka, unapaka kwa mikono, unapaka matatu ya wenyewe. Olishingwa shamakana.
Wewe ni mjinga.
Mutokoko ni kwa bene, wachana na gari ya wenyewe.
Gari la wenyewe.
Wabaka kupikipiki ya bene. Sasa wabaka kupikipiki ne uti kuchingwa ta.
Ni watu tutabeba.
Usiuendeshe basi pikipiki mwenyewe. Suite malaika aendeshe pikipiki. Eh? Handi abandi nefingwa betsangana khandi babaka khufela fisala vyange mkanisa mno.
Wengine ni wanakuja pia na pako kiti yangu kanisani.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba venye nimekuja kwa hii kanisa, siku nitarudi, mwanaume ambaye atakaa kwa hii kiti anione kwa jina la Yesu. Watapofuka, utaingianga na wanapofuka. As far as Apostle Wycliffe Jackson is concerned. Nisikilize. Haimaanishi hauwezi kutumia. You can use it. But please, under the authority of your priest. Number one, nunua yako. Unanipata? Nunua yako. Number two, itolee dhabihu. Okay? Number three, kuja nayo kwa mchungaji wako. Atamke maneno ya roho na uhai. Na baadhi ya hayo mafuta amwage kwa madhabahu yake. Maana haya ndio madhabahu makuu. Maandiko yanasema, na wakati Danieli alipojua, alipoambiwa ya kwamba tayari amri ya mfalme kuhusiana na yeye kutupwa katika tundu la simba ishaekelewa muhuri. Maandiko yanasema japokuwa alikuwa na madhabahu yake, lakini alirudi kwa nyumba yake, akafungua dirisha, akapiga magoti kwa madhabahu yake na akaelekeza macho yake kwa madhabahu makuu ya Yerusalemu. Lazima ukuwe na madhabahu ambayo yanakupatia nini? Backup. Baraza ukahubiria mtu huko nje akaokoka ama akapona akakupatia sadaka, 10% leta kwa madhabahu makuu. 90% ni yako, lakini pia uitumie vizuri. Siende kununulia malaya suruali, kwa sababu utatesa maisha ya huyo mpendwa ambaye umeombea. Na kwa sababu umenipatia 10%, haya madhabahu kuliko yanene baraka kwa maisha yako yatakupiga. Bwana Yesu asifiwe. So ni silaha ya kuhani. Nyinyi mnaonanga hapa hata wachungaji wangu wakiombea watu wakiwekelea mafuta. Nani anakuwa amewekelea mafuta? Ni mimi mwenyewe nawekelea mafuta. Maana ni nini? Ni silaha yangu. But nikakupatia inamaanisha sasa sio wewe tena, ni mimi ninayefanya kazi ndani mwako. It is my spirit in you. You are serving under my authority of priesthood. Bwana Yesu asifiwe. So haya mafuta unaweza pikia, haya mafuta unaweza kujipaka, haya mafuta unaweza fanyia chochote. But listen to me, kuna jinsi ambavyo mnayatumianga kama waganguzi na inakunja maisha yenu. Hii ni uchawi. Kila kitu cha Mungu kifanywe kwa njia inayopaswa. Halo? Umenunua sabuni mahali uende uoge kwa sababu iko na stika ya pastor mgani. Nunua haya mafuta mwenyewe. Bwana asifiwe. Leta mwenyewe. Nisichukue yangu kutoka wapi? Ndio vitu zitaendeke uanze kusema huyo pastor ni wa Illuminati. Nunua yako kwa supermarket yenye unaamini wewe mwenyewe. Ilete na dhabihu. Because right now ni mafuta. Nikishatamka maneno haya mafuta yanageuka yanakuwa neno na roho. It becomes a spirit. It becomes life. It will utilize everything godly in nature based on your utterance, on your mouth, and in accordance to the word of God in faith. So it is our tool of faith. Nanipata? Toa Mungu nipe sadaka kwa jina la Yesu. Nipe sadaka ya mafuta. Kama una uacha, ndio utafuta sadaka utarudi. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Wazee wa kanisa kujeni. Wazee wa kanisa kujeni.
Wa kanisa kujeni. Simameni hapa kwa madhabahu na mimi. Hallelujah. Simameni, simameni wote hapa hivi. Wazazi wa huyu mtoto wakuje, kujeni nyuma yake. Somebody please help. Apige hapa magoti. Please, please, please. Save time. Somebody help me adjust this stuff. Kulwa yakashimbendanga mumatinyu mumatoro kosi kali ya malai unzitsuliranga ise ise ritsangashi ise ise ritsangashi. Listen to me, brethren. I've known this young man now in this ministry. He was introduced to me by his family, my servant of God, my son, who is our church chairman today. And there have been some certain kind of warfares that are not family related, but they are territorial, based on the next area of the location of the business. Even when he was buying that business, whoever was selling it to him wanted to refuse to sell it to him when he discovered that he was the one buying it. Until mimi na chairman tukaenda kwa mlango wa nyuma, akajua it was not him buying. After which, yet he is the one who paid. And we transferred everything to the glory of God. Listen to me. I want to lift my hand of priesthood over your life. And from now on, this word is coming true over your life. Be still and know that I am the Lord. Somebody has not heard me. Be still and know that I am the Lord. Whoever shall fight you from now on, michanga zinachotwa katika malango ya biashara, alafu wanapeleka kwa madiviners ambao pia wako kwa hiki kijiji, wanakausha mikono yako. Let it be known in the name of Jesus that today transforming grace has taken place over this life in the name of Jesus Christ. Kwa haya mafuta tutatamka maneno ya uhai. Wachungaji, mtayashika yote kwa mikono mkiongozwa na Pastor Felix. Mtatamka maneno, mweke mikono yenu kwa mikono ya Pastor Felix. Wazazi wake wakiwa wamemwekea mikono pale. You will anoint that door for 3 days. Every morning and every evening. For 3 days. Ukitamka haya maandiko katika kitabu cha Hesabu mlango wa 6 kuanzia mstari wa 22. Then the Lord spoke to Moses saying, speak to Aaron and to his sons, saying, thus you shall bless the sons of Israel. You shall say to them, the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord make his face shine on you, and may the Lord be gracious on you. The Lord lift up his countenance on you, and the Lord give you peace. So then, these parents, the Ngetis, Mr. Ngeti and his wife, they shall bring this child to my priest. He shall invoke my name on the face of his life, and I will bless him. Praise and worship in prayer. Kila mmoja ulipo, mnyoshee mikono yako, utamke baraka ya Bwana.
Yeyote aliyeipinga baraka ya Mungu akapata kufaulu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati huo mfalme wa Moabu akaenda kumlipa mfalme wa Israeli akuje alaani, akamkuja kumlipa nabii wa Israeli alaani wa Israeli wapate kushindwa, ndipo aweze kuwapiga vita. Lakini nabii akamwambia, japokuwa ninatamani kukusaidia, lakini nahisi siwezi kulaani yule Mungu amebariki. Siwezi nikavunja moyo yule Mungu ametia moyo. Siwezi nikashusha yule Mungu ameinua. Siwezi nikalaani yule Mungu amebariki. In other words, mpendwa, baraka ya Mungu ni silaha ya ukombozi. Baraka ya Mungu ni silaha ya ushindi. Baraka ya Mungu ni silaha ya neema. Baraka ya Mungu ni silaha ya kipekee, inakutunza na kukulinda kutokana na mapepo. Baraka ya Mungu inavunja laana. Baraka ya Mungu inakusababisha kukimbizana na wakati kwa maisha. Baraka ya Mungu inakushikanisha na majira yako. Baraka ya Mungu inakuunganisha na faida. Before I bless him, before I bless him, the parents here, mwekelee mikono yenu nyote yote, na kisha mtamkie baraka kama wazazi. Speak a blessing. Forgive him of the yesterdays, of the weaknesses of the bloodline. Forgive him in areas where the biological fathers could not. Forgive him in the name of Jesus. Upon your mouth lieth the word of the living waters. And as you speak, God shall establish it and make it to work in the name of Jesus Christ. Uniguze tena, mara tena, uniguze Bwana, mara tena, uniguze mara tena, uniguze Bwana, mara uniguze mara tena, uniguze Bwana, uniguze mara tena, uniguze Bwana, uniguze. Hallelujah. Uniguze Bwana. Hallelujah. Uniguze. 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 Uniguze Baba. Uniguze Bwana. Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakuita kwa mfano tu wa maisha yangu, kwa ushuhuda wa maisha yangu, ninakuita Mungu Baba ya watoto wa binadamu. Jina lako litukuke, jina lako litukuke. Nimewafundisha wanao kukutegemea. Bwana, umepatiana mfano mzuri katika Mathayo 6 kuanzia mstari wa 23 hadi 32. Kama jinsi ambavyo Mungu anatunza maua ya shambani yasiyopanda, yasiyofanya kazi, hivyo ndivyo atakavyotutunza zaidi, maana sisi ni zaidi yao. Hivyo ndivyo atakavyotutukuza, Maana japokuwa tunakaa chini ya malaika, lakini sisi tuko juu ya malaika. Nainua imani katikati mwa umati huu ya kwamba familia hizi zikutegemee. Baba, kwa jina la Yesu, nainua mkono wangu wa kuhani katika madhabahu haya na katika uso wa maisha ya hawa ambao umeleta mbele zangu. Kama kuna yeyote atakuamini, basi fanya na yeye unavyofanyanga na watoto wa watu wanapokuamini. Fanya na yeye unavyofanyanga na watoto wa watu wakati umependezwa na wao. Hata kama ni kuua Uzia, muue Isaia muone Bwana. Hata kama ni kumtupa Jona baharini, mtupe baharini boti na wenyewe wafike kule ng'ambo salama. Bwana, hata kama ni Lazaro kukufa, wacha akufe ili Mungu ajitukuze kupitia ndani mwa Kristo Yesu. Leo hii katika jina la Yesu, katika mikono yangu kumewekwa silaha ya imani. Mtoto wa mtu huyo ameamini neno lako, ameamini maneno ya nabii wako, na hivyo basi kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninafungua mbingu juu ya maisha yake. Heshima ya nabii huyo ikawe juu ya maisha yake, neema ya nabii huyo ikawe juu ya maisha yake, faida za huyu nabii, ulinzi wa huyu nabii, ndoa na neema ya ndoa ya nabii huyo ikafanyike toshelezi kwa maisha yake katika jina la Yesu. Na kuwekelea mkono wangu, natangaza kwa jina la Yesu, ninakusamehe, ninakusamehe kwa makosa unayojua na kwa makosa usiyojua. Ninakufungua kutokana na umasikini na roho za ugumu wa mikono zilizotesa watu wako, zilizotesa vizazi vya kitambo. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu natangazia hayo maroho yakae kwa makaburi, yangoje hukumu ya Yesu. I declare in the name of Jesus, standing on the foundation of the word of the Lord, there is no relationship between the living and the dead. Kwa jina la Yesu, kwa imani hii nafungua milango na madirisha ya mbinguni kuhusiana na kisima hiki. Kipokee maji, kipokee maji, kisima hiki kipokee maji, na kwa maji haya visima vingine vifunguliwe, kwa maji haya visima vingine vichimbuliwe. I declare in the name of Jesus, by your sacrifices, by your faith, in the name of Jesus, you shall not lack. I bless you with excellence. I bless you with the spirit of growth and development. I bless you and declare you to be the head. To be head simply means to be number one. Simply means to advance above witchcraft, above sorcery, about every man of manipulation from the world of darkness in the name of Jesus. Kuanzia leo, urogi wowote utakaowekwa katika malango ya biashara yako utafanyika kuwa mbolea ya kukuweka katika hatua nyingine. Natangaza kwa jina la Yesu, kama vile mimi baba yako ninavyorukanga uchafu, ninavyorukanga uchawi, majivu ya waganga na maadui za Mungu katika hizi barabara, na bado ninafanikiwa, hivyo ndivyo utakavyofanyiwa, maana Bwana amependezwa na wewe. Baba, kwa jina la Yesu, kwa mikono yangu wameweka silaha ya imani. Mafuta haya katika njia ya imani ninayafungua mbele za hawa wachungaji na hawa mashahidi wa injili ya neema, injili ya imani, ninayafungua, na ninapoyafungua katika jina la Yesu, ninapumua uhai, ninapumua roho sawa sawa na maandiko yako katika Yohana 6:63, na ili neno ninalokutamkia ni roho na uhai. Natangaza kwa dhabihu hii, mafuta haya yatanena uhai, na kwa roho ndani mwa mafuta haya yatanena vita dhidi ya watesi wako, yatanena vengeance na kisasi cha uchungu. Yeyote anayekuroga amejiroga mwenyewe. Anayebishana na wewe amebishana na yeye mwenyewe. Kwa mafuta haya na kwa njia ya imani, hata unapoyamwaga katika malango yako ya biashara kwa siku 3 kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, kuna mayai yatapasuka, biashara itaangulika, mayai yatapasuka, biashara itaangulika. Biashara hii ninaona watu kutoka magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, wanapanga lineup, wanaleta resources zitakazo kujenga, na ibainike wazi ya kwamba kuna mwanabiashara katika mji huu ambaye anamwamini Mungu. Kuna mfanyabiashara katika mji huu anayemtegemea Bwana, na mkono wa Bwana ufundishe mikono yako jinsi ya kufanya faida. Number 623, hao 27, hawa watoto wataletwa na wazazi wao mbele za hawa makuhani na ambao nimejiteulia mwenyewe, na huyu kuhani atawekelea mikono yake juu yake na kisha atatamka jina langu, and I the Lord will take over tonight. Oh God, mimi ni shahidi wa hawa wazazi wake na mikono yao. They mean well. They are products of faith. Najua imani yao, na kwa sababu ya hiyo, listen to me, Mephibosheth. I don't care how you may feel, but I command a transfer. I command a transfer. I command a transfer. And so in the name of Jesus, may God give you the treasures of darkness and riches in sacred places for the sake of Jacob, that thou may know that I, the Lord God of Jacob, I am the Lord God that has called you by your name. And so standing on that faith, I breathe life. I breathe warfare. I breathe vengeance against the camp of the enemy over this anointing oil. It is no longer olive oil again. It is the Spirit. And by this anointing oil, may you break the yoke of poverty, the yoke of hardships, the yoke of repetitive problems over your work in the name of Jesus. And by this grace, milango mingine mikubwa ifunguke. I demonstrate as an act of faith napoyamwaga kwa madhabahu haya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anoint me, Pastor. And as an act of faith, in the name of Jesus, I anoint the face of your life. This is the face of your business. Na haribu hilo vazi, hii biashara imefunikwa, ninalipasua kwa jina la Yesu. Nuru ya mbingu, nuru ya faida inakuangazia katika malango yako kuanzia leo. Give me your hand. Stand up in your shoes. Kuanzia leo, welcome my son. Step into your next awakening. This is prophetic. Welcome into your next awakening. This awakening calls for responsibility, calls for accountability. As you worship the Lord, may you see the faithfulness of God. Shalom. God bless you, my son. God bless you. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Give it. Where are you? Come over. Come over. I hand this officially to you. It's not divination now. Hello? This is an act. Yes, the power. The power is being experienced here. This is not definition. May you go and experience the faithfulness of the Lord. Bwana asifiwe. Yule mtu unafikiria pia unataka kununua mafuta, yes, leta ndio uende uanoint watoto, it will speak. Lakini unanunua tu, unaenda kufanyia vitu zako mwenyewe, shauri yako. Hallelujah. Let me pray for two people. Kate, please give nipatie hizo dawa. Ako wapi Katarina? Katarina ako wapi? Ameenda. It's okay. I wish angekuwa hapa wakati Neema iko hapa. Wakati Neema iko hapa. Hallelujah. Katarina, she's not in the house. Alirwanyira ni yenye omusatsa. I don't know why people stay away when God is. Nipatie hizo dawa, nipatie hizo dawa katika jina la Yesu. I wish you ran. I wish you ran. I wish you ran. Where are you? Nipatie hizo dawa kwa jina la Yesu Kristo. Oh. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe.
Amefufuka kifo, yu Bwana. Na kila ulimi, na kila ulimi ukiri kwa Yesu ndiye Bwana. Bwana,
Yu Bwana,
yu Bwana,
yu Bwana asifiwe, amefufuka kifo, yu Bwana.
Na kila ulimi,
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Somebody stand up in your shoes in the name of Jesus. Hallelujah. Yeah. Oh.
Usafisha kabisa.
Na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu.
Hallelujah.
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Oh.
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
It is well, my daughter. Something is making noise and you people, you are just quiet. It is well, my daughter. You are too young for this kind of a weakness in your body. I hate it. That's why I can't compromise over it. And I've chosen to stand in place for you by faith. This dose marks the end of everything in that nature, in Jesus' name. For it is no longer common medication again, but the blood of Jesus that speaketh better things than the blood of Abel. Believe my word, which is the word of the Lord. As I speak through your ears, it will never be the same again. And even as you use it today, you will behave as though the dose is complete, because you are completely well. You don't belong there. I beseech thee, my daughter, by the mercies of God, replace that anxiety with a worship service. Replace this pain with the worship service of the Lord. Wacha ibainike wazi, kuna mtu duniani alimtegemea Mungu na Mungu akumsaidia. Na kwa sababu mbingu hazitaki kuaibika, I assure you in Jesus' name, ukimtegemea Mungu atakusaidia. Baba, kwa jina la Yesu, kwa makubaliano na wachungaji hawa na mbele za hawa mashahidi wa injili ya neema, nainua hizi dawa mbele zako na kutangaza katika jina la Yesu. No spirit of infirmity, sicknesses and diseases has authority over a worshiper. This young girl loves you. This young girl depends on you. She relies on you. She carries more than any common shoulder can carry. She's struggling with weight that no common woman can carry. I relieve her of this yoke in the name of Jesus. And I declare, oh God, the word of Jesus concerning the stripes upon the body of Jesus over her life becoming active right now. Napokuwekelea mkono wangu, natangaza uponyaji ndani mwa mwili huu. I command the blood system to operate in sanctity and with normalcy. I declare that every artery, every vein, every valve is working. Every lymph node is functioning as expected, Lord. I speak to the organs of the body, starting with the heart. I command you back to order.
In the name of Jesus. Kila aina ya mawazo ya machungu ya maisha, dhiki za ulimwengu huu, ninayaosha kwa damu ya Yesu. Ninakupa tumaini tena. It is well. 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 Ninamteka nyara roho wa uharibifu anayekuja kupitia kwa magonjwa kukamua fedha zake zenye angefanya maendeleo nazo. Kwa jina la Yesu, hauna mamlaka juu ya huyo, muache huyo. In Jesus' name, I anoint you with the healing. I anoint you with deliverance, with the newness of life. Receive your health, for the Lord has done it for you. In Jesus' name. Nabariki dawa hizi, nazitangazia, natamka uhai ndani mwa chupa hii na kutangaza kwa jina la Yesu, you are the blood of Jesus. As she partakes of it, let it work against every virus, every bacterial infection, every manner of faultiness within this body, and let it be known we did this in faith as an act of God, and Jesus was glorified. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. In Jesus' name. Hallelujah. And may the Lord make you whole. In Jesus' name.